Makonde anajua sana kupenda lakini ana wivu sana. Hayo ni maneno ya mrembo kutokea hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Jacqueline Wolper. Mwanadada Jacqueline Wolper anasema Makonde anajua sana kupenda japokuwa ana wivu sana. Jacqueline Wolper na Harmonize washaikuwa wapenzi miaka ya nyuma huko, ambapo baadaye waliweza kutibuana na kuachana, kila moja akaweza kuendelea na mambo yake mengine, lakini baadaye Jacqueline Wolper yeye aliweza kuolewa na mwanaume na kubahatika kupata watoto wawili mpaka sasa. Kwa upande wake Harmonize alivyoachana naye akaingia kwenye mahusiano tofauti tofauti, lakini mrembo huyu ameweza kunyosha maelezo namna gani jinsi ambavyo Makonde anavyojua kupenda. Kwa maelezo yake Jacqueline Wolper anadai kwamba Makonde anajua sana kupenda, shida yake ni wivu. Lakini kwa upande wake Harmonize alishawahi kuweka wazi kwa nini aliweza kuachana na Jacqueline Wolper. Harmonize kwa maelezo yake alishawahi kudai kwamba Jacqueline Wolper alikuwa naye kimapenzi huku akiwa amemwekea kama mtego wa kutaka kuwa na Diamond Platnumz, hivyo hakuwa na mapenzi ya kweli, ndio maana waliweza kuachana. Kwa upande wake Jacqueline Wolper yeye anadai kwamba Harmonize ni anajua kupenda, lakini shida kinamsumbua wivu, kwamba ni mwanaume ambaye ana wivu sana, lakini kwenye kupenda anapenda, anakuhudumia na anaweza kukupa mahitaji yake yote ambayo unaitaka kama mwanamke, ila shida yake ni moja tu kwamba ni mwanaume ambaye ni ana wivu sana, yani ana wivu kupitiliza. Kwa upande wake Harmonize yeye anaonyesha kwa vitendo, kwa sababu tushai kuona namna gani ambavyo anaweza kuhudumia wanawake, na kwa sasa yeye akimpata mwanamke basi ni moja kwa moja ni kumuhonga magari, lakini na kumhudumia na kumfanya aonekane kama ni mwanamke. Lakini kwa upande wake Jacqueline Wolper ameweza kunyosha maelezo kwamba Makonde huyu anatoa vyote hivyo, lakini shida yake ni wivu. Muda wote anataka moyo wote, muda wote anataka wanakupata kwenye simu, hataki mambo mengine ambayo hayaeleweki. Wivu ndio unaomsumbua, ila kwenye kipengele cha kupenda anajua sana kupenda. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza mrembo kutokea hapa Bongo na kiwanda cha Bongo Movie anayejulikana kwa jina la Wolper, au unaweza kumuita ni Wolper Stylish, ambaye aliweza kunyosha na kumwagia maua yake Makonde jinsi gani ambavyo anampenda. Wawili hao walishawahi kuwa kwenye mapenzi ambayo yaliwavutia wengi sana kutokana na kapu lao ambalo lilikuwa linavutia, lakini baadaye jini mkatakamba alivyowaingilia penzi lao liliota mbawa, na hadi sasa wawili hao waliweza kuachana na kila mmoja kuendelea na mambo yao kama ilivyo kwa sasa. Endelea kufuatilia kwa kucomment, kwa kushare na kusubscribe, kwa kuweka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu.